Sana kwa mara nyingine, mimi kwa majina naitwa Oria Tibim. Sisi ndio wachanuzi wa siasa. Na mimi nataka kusema hivi. Hii nadhani itakuwa mara yangu ya sita kukuja kwenyu kama Wakenya. Na nyinyi pia mmekuwa mkiona kweli mimi kama Oria nimekuwa nikijaribu sana kuongelesha Gaucho. Gaucho ndio amecause hizi vita zote zenye sahi sasa Wakenya tunaona imefanyika. Gaucho ndiye amecause hizi vita zote zenye zimefanyika. Gaucho alianza na watu wa mlima, akaanza na Wakikuyu. Tukamkataza, tukakuja tukamkataza. Gaucho, toa hii kitu kwa mdomo, hii kitu yenye unasema eti mambo ya Wakikuyu. Toa hii kitu kwa mdomo. Akakataa kusikia. Akachapa Wakikuyu, akachapa Wakikuyu, akachapa Wakikuyu. Akatoka kwa Wakikuyu. Ndio hii akakuja kwa Waluhya. Akaanza kugonga Waluhya. Moso maviongozi wao ndio wanagonga. Na hii kitu ina cause something calls tribalic war. This is a tribalic war. Haitakuwa na referee. Na mtu mmoja tu mwenye hajasoma ndiye anataka kukosa vitu hizi. Hatutakubali. Huyu ni mtu anashikwa, anawekwa ndani na viboko na anachapwa. Hakuna mtu mmoja hawezi cause inji mzima ichomeke mtu mmoja. Ajui the cause of tribalic venye ni mbaya. Na maviongozi wenye wako karibu na yeye hata wamkondem, wamkatazi. Mimi nataka kuambia Gaucho, mahali sasa umekanyaga ni mahali pabaya. Umekanyaga chuma moto. Na hii chuma itakuchoma. Sikudanganyi bro. We ni kijana kama mimi, inali umenizidi tu kwa umri. Lakini mimi nitakuambia facts that you should be told. Ya kwamba ukabila ni mbaya. Sasa umeanza kutusi nani Natembeya. Natembeya was once a region commander. Ule atakunyesha dust. Ule atapotea na yeye. Na hii Gaucho, hii kitu utafanya hata utauliwa na hujui mtu atakuwa. Hii kitu unafanya ni kitu mbaya. You will be killed. I'm telling you the truth. Hii kitu ni kitu risk sana. Una risk maisha yako. Na kuna benefit unapata kwa hii kitu yenye unasema ama kwa hii kitu unafanya. Gaucho, it's high time you style up. It's high time you style up. We mtu mmoja huwezi leta vita kati yetu na Waluhya. We mtu mmoja umeleta tena vita kati yetu na Wakikuyu. Hapana. Hapana. Mimi ni Mjaluo lakini siwezi enda hiyo direction ya Gaucho. Hiyo ni direction mbaya na anapotesha wananchi. Sisi wote wa Kenya tunahitajiana. Sisi wote wa Kenya tunataka usaidizi kutoka kwa tribe tofauti tofauti. Sasa tukianza kuweka ukabila, kuna Wakikuyu wako huko Luo Nyanza wanafanya biashara. Kuna Wajaluo wako huko Mount Kenya wameajiriwa huko. Kuna Waluhya wako Mount Kenya na kuna Waluhya wako Luo Nyanza wanafanya biashara. So hii mambo ya tribalic ikianza vita, watu wataishi aje? Babangu, mtu mwenye ajui mambo ya ukabila ako kule nyumbani, aumie juu ya huu mjinga, iwezekani. Gaucho should be arrested and be summoned and be questioned on why, on who is sending him. Lazima kuna mtu ako nyuma ya huu Gaucho. Kuna mtu anamfanda aongee hizi mambo ya ukabila. Kuna mtu. Kuna mtu. Sasa ona mtu kama Salasya alipigwa. Unadhani ingekuwa mtu wenu? Si mungerudi tu nyuma museme mtoto wenu amepigwa. Si eti sahi sasa wanasema eti Waluhya ni wa ukabila, sio ukabila. Sio wa ukabila. Hata ingekuwa ni uongozi, ni kiongozi kutoka Luo Nyanza, tungesema mtu wetu amepigwa Western, amepigwa aje? Tunge question hivyo, tunge reason hivyo. So this is the same way Waluhya wana reason. Watu from Western wana reason hivyo. Ya kwamba mtu wao amepigwa kwa sababu gani? He has been criticizing Raila Amolo Odinga, not abusing. Criticization with abuse is two different things. Those people who thinks that Peter Salasya amekuwa akiatusi Raila Amolo Odinga, then waelewi the meaning of criticization. Peter Salasya never abused anyone. Hajawahi tusi Raila Amolo Odinga. Amekuwa akicriticize.
2017 Peter Salasya alikampaign akapigania Raila Amolo Odinga, akapigia Raila Amolo Odinga kura, akamobilize. 2022 the same. So hizo zote hamuoni. So sahi akicriticize munaona ni mbaya. So murizo na yeye kwa nini alikuwa na msupport sahi amsupport? Kwa sababu gani? Hii kitu inaitwa broad based government. Kitu inakula Mkenya kukula. Inakukula hadi inakuacha kama umechoka, inakuacha empty. Na hii ndio kitu tukisema eti tuko against. No, tuko against with reason. Hatuwezi kuwa tunaumia every year, every 5 years tunaumia. Every 5 years tunaumia. Eti mtu ananiambia tunyamaze eti Wajaluo kwa serikali. My friend, my friend, me I'm not reasoning like that. Wajaluo gani wako serikali? Wajaluo gani wako serikali? Inanifaidi na nini mimi kama Oria? Inanifaidi na nini? Mbadi akiwa treasury, akiwa CS wa treasury, mimi inanifaidi? Niambie, okay, Mbadi ni CS wa treasury, mimi kama Oria inanifaidi na nini? Tunafaa kureason. Opiyo Wandayi amepewa Ministry of nini? Of Energy. Mimi kama Oria inanifaidi na nini? Eti mtu anasema stima itawaka hadi ndani ya maji. Ujinga. Mtu wa reason. Hizo ndio vitu zinarudisha economy na reason capacity and empowerment to our youth. Our youth should be employed. Hizi ndio vitu tunapigania, wapewe kazi. Waache kureason kama watu wajinga, watu wa kuenda shule. Ujinga na ukumbafu na kutumia sha mingi na pombe mingi na dawa za kulevya na bangi, ndio maana inafanya muna reason hivi. Lakini kama nyinyi mko mnatumia akili timamu, hamwezi reason hivi. Peter Salasya, mimi nataka kukwambia hivi. We continue fighting for your people, continue building Mumias East constituency. Sisi tuko nyuma yako. I'm a Luo, but I cannot do those nonsense things of fighting Peter Salasya because of the name of someone. Who? How? Is that person benefiting me with what? With what? Kama yeye ndiye hataki kuona mtu ana uplift. Ukiuplift tu hivi unagongwa kichwa. Gaucho, mimi wewe, huyu Gaucho ndiye analeta shida Kenya yetu. Na huyu mtu anafaa kukuwa arrested. Anafaa kukuwa summoned. Mtu mmoja hivi. Sasa hiyo ndio kitu inafununu inatoka eti alipewa pesa na Sakaja ya kwamba organize venye Salasya atagongwa. Wewe utatumika kama goon hadi lini? Utatumika kama goon, we mtoto wa mtu utatumika kama goon hadi lini? Nakwambia kwa serikali, hata ukifanyia serikali kazi, we ni missionary wa serikali, they will come at you at the last time, at the last moment. They will come at you. Wataona unataka kutoa siri yako, wanakumaliza. Mimi nakwambia for free. Watakumaliza. Serikali sio mtu anakuanga rafiki na mtu. Serikali inaweza fanya chochote ili alinde kiti yake, ili alinde power yake, ili alinde hadi jina yake. They will go with you. Unajua watu wangapi wameweka grudge na Gaucho? Angalia social media venye watu wanasema. Angalia watu from Western venye wamesema ya kwamba huyu mtu watakutana nao mundu kumundu. Unadhani hao Mluya ni mtu akiamua ni mtu mbaya sana. Msionange hao watu wamenyamaza. Mtu anakula ugali gorogoro moja, usidhani huyu mtu ni mtu mjinga. Huyo mtu akikushika anaweza kukunyanyasa, kukupiga vibaya sana. So Gaucho, you should style up. Tumeongea na yeye ya kutosa. Na hata kitu kama itakufanyikia, watu wataona tulijaribu kukucondemn, tulijaribu ku reason up with you, tulijaribu kukukataza lakini ulikataa kusikia. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu, utavunjika guu na guu yako itavunjika ili yenye hata iwezi soneka. Utavunjika yenye hata huwezi soneka. So mimi nataka kuambia Gaucho, wewe umepotoka, umepotosha, wewe Wakenya wamechoka na wewe, uko na grudge na watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya wameweka grudge na wewe. Nao ni watu wabaya sana. Usione wamenyamazanga hivi, usione simba akinyesewa, unadhani sasa huyu simba amekufa ama analala. My friend, simba itakurarua na itakukula na ikumeze na kuna mtu ataongelea hiyo mambo. So Gaucho, style up. Umetusi Natembeya na yule alikuwa nini commander in chief general. Wewe matako yako utapigwa risasi, mimi nakwambia for free. Hizi mambo unataka unatusi kila umetusi Edwin Sifuna, unatusi nani? We kila mtu unatusi. Father of abuse, father of tribalism ni Gaucho. Hautatuambia ya kwamba we ndio mtu ulisomea tribalism. Utatuambia hiyo ni shule gani ulienda ya tribalism. Lazima you change, Gaucho. You must change. Natembeya is not someone to play with. Natembeya is a governor of Trans Nzoia who is serving his people, working for his people.
Stop this thing called tribalism. Until when we will warn you all talk about this thing. Gaucho hata tupea headache kwa hii nchi. Hata tupea headache, hautatupea malaria. Hautatupea malaria. Kindly kama ni first yako, watch, share, comment, subscribe na nitashukuru sana.